Baada ya kupata msiba wa mwenzio inakuwa ni shida sana kujimudu, kwa sababu ulizoea kupewa, au hata kama ulikuwa na changamoto nyingine, lakini inakuwa ni shida kwa sababu kichwa kimeondoka.
Ni katika uzinduzi wa programu ya kuwezesha wajane Geita, ikiwa na lengo la kuwawezesha katika fursa mbalimbali za kiuchumi. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Victoria Foundation Vicky Kamata amesema baadhi ya malengo ni kuwasaidia wajane na kuhakikisha wanapata bima ya afya.
Pia lengo kubwa ni kuwasaidia kupata elimu ya ujasiriamali. Kwa elimu hiyo itawafanya hao kina mama wajiamini kwamba pamoja na kupoteza waume zao bado wanaweza kusimama kama mihimili kwenye familia zao, wakasomesha watoto wao na wakajipatia riziki za kufanya waishi maisha ambayo wanaishi mtu mwingine yoyote ambaye ana mume wake au ana kazi yake.
Wajane wametakiwa kutokata tamaa, kwani changamoto ni kipimo cha kujizatiti na kusonga mbele.
Wapendwa mama zangu, msikate tamaa, jipeni moyo. Tukio hilo limetokea, lakini maisha bado yapo.
Wameingia kwenye shida na kile kidogo walichonacho wamekuwa wakitumia kwenye matibabu. Sasa unakuta kwamba hata ule mtaji wake unakwisha kwa ajili ya matibabu.
Mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Geita, Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kiunga, anasema wajane ni miongoni mwa makundi ambayo yamekuwa yakiangaliwa na jamii katika kuhakikisha anapata fursa zinazojitokeza.
Namna ya kusimamia haki za akina mama na haki za watoto, basi mkahakikishe kwamba mtakuwa mfano mzuri.
Na baadhi ya wabunge waliomsindikiza Mheshimiwa Kamata akiwemo Dr. Dalaly Kafumu, Mariam Ditopile na Stanislaus Nyongo wametoa neno.
Kwa hiyo Victoria Foundation ambayo mimi ni mwenyekiti wake, tutalifanya jambo hili kwa upana wake, tutashirikiana na wadau ambao wengi wameshaanza kutusaidia.
Kwa hiyo napenda kusema tu kwamba nakushukuru sana kwa kunikaribisha, ninawashukuru sana Wanageita kwa kunipokea. Nimejifunza na mimi nakwenda kuyafanya kwa kina mama wa Maswa na mkoa wa Simiyu.
Baadhi ya wakina mama wajane wamepokea kwa furaha mpango wa kuwawezesha.
Kwa kweli katika mradi huu wa Victoria Foundation tunaupokea kwa mikono miwili na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa mkoa wa Geita Vicky Kamata kwa kutukumbuka kama sisi wanawake wajane.